Nini? Naitwa Alwatan Abdulaziz, nasoma magazeti siku ya leo, magazeti ya Champion pamoja na Mwanaspoti. Niko na Master Nangai MC Petit.
Yo Master Nanga moko ndenge nini?
Tunasoma magazeti leo.
Lelo natangaka natangaka na yo Master Nanga bala sana.
Gazeti la
Leo nasoma na wewe.
Unasoma na mimi.
Magazeti.
Lipo gazeti la Champion hapa ambalo umelishika wewe, lakini mimi nimeshika gazeti la Mwanaspoti.
Mwanaspoti bara sana.
Tuanze na lipi hapa?
Avye kamata hii.
Tuanze na ile la Mwanaspoti.
Mwanaspoti ndio tuweze kwanza nayo.
Kwa nini? Ndio nimeanza kuelewa sasa. Naona rangi nyekundu nyingi hapa.
Nyekundu ebele. Bara sana. Sasa habari ambayo imekamata uzito ya juu. Mwenye gazeti wa Mwanaspoti kama kawaida vile gazeti yako haiwezi uza bila kuwa na habari wa Simba. Hawezi kuwa na taarifa yote bila kuwa na habari wa Simba. Na ndio maana vile sehemu yoyote ile unaona hata sehemu huwezi kuta hata ile mkutano ya CAF hawajalika timu nyingine ila Simba walialika. Simba ndio kitu ambayo iko na mvuto. Sasa mwenye Mwanaspoti habari ambayo imepewa uzito ya juu inasema Banda Sakho wana balaa hao. Simba yatua kishua Sudan. Gazeti ya mwenye Sasa kule vile pale hadi president wa Sudan alikuwa anataka kuweza kumuona Banda na Sakho.
Gazeti ya Mwanaspoti.
Rais wa nchi ya Sudan vile alikuwa pale mwenye airport anataka kumuona Banda na Sakho. Waziri mkuu wa Sudan alikuwa anaimba mlete mzungu, mlete mzungu kwa Kiarabu vile. Golo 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 mzungu golo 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 mzungu. Hiyo ni waziri mkuu vile. Ndio habari ambayo iko juu. Tunasema kitu gani? Mwenye Sudan ni bara sana. Sasa Banda na Sakho kule ni kama vile hawa mnaita kivutio. Ni kama vile mtu ameenda mwenye Serengeti au mtu amekimbia mwenye Mikumi. Kuwaona Banda na Sakho ni bara sana. Bara sana.
Watoto wadogo sana.
Vie ni watoto ndogo hivi tunaongea hata majukumu ya kulea familia hawajaanza. Mshahara wanapata Simba ni juu ya mambo yao. Huyo unakuta huyo anaenda ananunua game ma PlayStation, huyu mtu anafanya kitu gani? Bado bazaba mwana, bazaba petit. Ni barasa.
Banda akipata mshahara wake aenda kununua PlayStation.
Anaenda kununua PlayStation. Hiyo sasa mwana vie hata majukumu ya familia ajaanza nayo.
Sawa.
Sakho huyu jinsi unaweza kuona Mane. Fikiria Mane anataka kuwa ni mwenye timu ya taifa. Pamoja kwamba wewe ni yoza mwana naliko monaka. Ayo.
Okay. Sawa. Habari nyingine nasemaje hapa?
Habari nyingine inasema kiungo Yanga aigomea Simba Sports Club. Atoa sababu nzito, amtaja Zoran. Ukiona vile mchezaji anagomea Simba kucheza Simba, kamata mchezaji funga vye peleka hata kwa Mamposa kamate maombi. Ni ndoto ya kila mchezaji, ni ndoto ya kila mshabiki siku moja kushabikia timu ya Simba. Sasa huyu mtu anagomeaje juu ya Simba? Sio akili wake vile. Mtumishi asaga pale, naona akili yako imefungwa. Vitu ambayo unawaza sio akili wako. Leo nakukemea iweze kuondoka. Upako unapita, ndio huyu mchezaji.
Nani huyo mchezaji?
Beba vile peleka pale Kawe.
Mchezaji gani huyo?
Sasa huyu mchezaji si
Hapa kuna picha hapa ya kiungo. Nani Bangala na Mayele kiungo, bila shaka kiungo ni Bangala.
Ni Bangala. Sasa utajua ukiingia ndani.
Okay.
Wa gazeti.
Ukisoma gazeti la Mwanaspoti.
Mchezaji anahitaji kukamata maombi. Vile huwezi chukia Simba. Unachukia Simba juu, unagomea Simba juu ya nini vile?
Sawa, sawa Petit.
Ni kitu ambayo haifai kitu gani, haiwezi.
Sawa.
Pano mwenye Mwanaspoti inao ripoti maalum ndani yake. Inasema lishe kwa mastaa bara ni ishu kubwa. Na kweli.
Lishe kwa mastaa bara ni ishu kubwa.
Anaongelea juu ya
Visiwani kule wa pwani, bara.
Sasa, Bara ni ishu
Ishu kubwa. Chakula.
Vie unakutana wachezaji chakula yake anakula unashangaa. Eti mchezaji anakula chai na mandazi mbili. Asubuhi chai na mandazi mbili. Huyo mchezaji anataka kuja kupambana na wakina Dejan, anataka kuja kupambana na wakina Mo Otala.
Tukiwafunga mwanze kusema oh, sijui Simba juu ya timu gani, juu ya timu gani. Sasa vie eti leo mchezaji unakutana umepanga naye foleni kwa Mpemba, naye anataka chipsi mayai ambayo haijakaushwa. Anataka umwekee na mayonnaise. Mchezaji unabaki unashangaa. Mchezaji ambaye anafuata program vie, inatakiwa budget wake wa chakula ikamata karibia robo tatu ya mshahara wake.
Kwani wachezaji wenu wenyewe wanakulaje wa Simba?
Vie bara. Unaona Dejan? Dejan kila siku mchana. Kila siku mchana lazima awekewe mbuzi mzima vie. Mbuzi mzima.
Ndafu ile inaandaliwa ile.
Ndafu pale anakula mbuzi mzima vie. Tena hiyo ni diet kama mchezaji. Pamoja na mboga wa majani bustani tatu. Yaani bustani wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo mboga wa majani anachemshiwa pale, anachanganywa na vitunguu kama msini wanakatia katia ndani. Hiyo ni mchezaji anafanya kitu gani? Anakula. Ugali kilo 5 anamaliza.
Dejan Jejevi.
Kama Dejan mzungu ile unaweza kuona. Unaona ile nguvu ambayo yuko nayo. Hapo hujaweza kuongelea mchezaji gani mwingine pale Simba juu ya food yake.
Ouattara.
Hujaongelea Otala Mo. Ile ndo bara vie. Ile ndo bara. Asubuhi tu akiamuka anakunywa uji chupa 4. Uji ile ya malezi. Chupa 4 vie. Alafu anaanza kukimbia. Akimbia anakwambia napunguza ile uji. Alafu anaingia kwenye kutafuna na nili vie. Anaweza kala hata viazi na nili. Viazi ambayo anakula ni vitafunwa ya Mbezi Beach yote. Watu yote yeye mtu ndo anakula vie. No, unaona mtu unafika pale unagongana naye vie Bambi, unafikiri umegongwa na umegonga mwamba ile ya kitu gani? Ya goli. Kumbe ni mchezaji yuko bien. Sasa mchezaji vie tunapanga naye foleni, unakutana naye umepanga naye foleni ya kitu gani? Ya chips vie.
Sawa, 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 Master Nangamoko.
Sasa inabidi kitu mtu gani uweze kushangaa.
Sawa. Simba Queens.
Simba Queens ya saka rekodi. Bwana, ni kweli inasaka rekodi. Simba Queens leo wanacheza fainali ya klabu bingwa ya wanawake ukanda ya East Africa. Tumeingia fainali. Tuachana na timu kutoka mwenye Uganda. Tukisema tuanze kulingishiana wadada yetu sisi wako mwenye fainali, wadada yenu yeye wako wapi?
Ndio, ndio.
Jibu iko wazi, wadada yao hata usajili juu ya timu yao haijafanyika mpaka hivi tunaongea. Sio maneno zangu vya TFF ilitoa juzi. Timu ambayo ilikuwa hajakamilisha mwenye usajili ni pamoja na timu ya watani yetu. Sasa timu ya wadada vie pale nyisi hata football yao unaangalia ni kama Arsenal. Football banafanya kitu gani? Banapiga.
Ndio.
Kocha wa timu ile ambayo tuliwafunga nusu finali alisema kwamba anasikitika sana ameweza kuchezeshwa na timu ya Arsenal ya wanawake wakivalishwa jezi wa Simba. Akaambia wewe fit dancer unaona ile pale ni mnyama. Mtu amefunga goli ambayo vie kuna siku niliongea hapa watu wa Petit naongea vitu ya uongo. Mchezaji yule Corazon
Aquino Corazon.
Aquino amefunga goli ya kichwa nje ya box vie. Goli ya kichwa nje ya box mfano wa shoot. Ile kasi ya ile kichwa vie alipiga inakimbia kilomita 80 kwa saa, ambayo ni sawa na mabasi ya mkoani.
Kichwa hicho cha Aquino Corazon.
Ni sawa na basi ya mkoani. Mtu iko hapa vile. Yaani ile head power yake vile ni sawa na shoot power ya Aziz Ki. Alafu imelenga goli na imeingia ndani. Nje ya 10. Alafu fikiri alipiga akiwa na rasta ile. Yaani rasta ile alivyopiga ikapunguza kasi ya football ile vile. Sasa angekuwa amekata nywele, alikuwa anachana nyavu vile.
Gazeti la Champion.
Gazeti Champion hatari sana bara wenyewe basi habari wao hapa jinsi inaongea inakwambia kiungo fundi atimuka Simba aikosa safari ya Sudan, kisa hiki hapa. Kiungo fundi.
Kiungo gani huyo ameikosa safari? Nani huyo?
Sasa Kanuti yuko.
Kanuti? Nani?
Kanuti Akpan yupo.
Victor Akpan.
Ukitaka kumjua vile kamatana nayo.
Nunua gazeti la Champion.
Champion Kutula, kamatana nayo.
Ndio.
Uweze jua huyu ni kiungo gani ambaye afaa kitu gani atimuka ndani wa kambi wa Simba.
Ametimka. Ndio. Yaani wewe umeanza kusoma habari hii ya chini wakati kuna habari hapa kubwa, habari picha.
Simba
Habari imepewa picha kubwa kabisa.
Simba kwanza vien.
Sawa.
Kafu yaipa jeuri Yanga, mabosi washusha vifaa vipya, Nabi amutaja beki Moloko akwepa panga. Sasa mpaka leo vyo wanahangaika na mapanga kupunguza wachezaji. Ligi ndio dirisha inakaribia kufungwa vye. Vyo ndio maana time wafanye kizuri mwenye kitu gani kimataifa. Mpaka leo wanahangaika juu ya kufanya kitu gani kupunguza wachezaji. Kazi wanayo vye. Kazi wanayo ya juu sana. Tunaangalia tu. Tena sasa hii kipindi inabidi washukuru sana Mungu. Wamepewa timu ambao vye ni wepesi sana. Wale Zalani hata mazoezi kiwanja hayo hamuna. Wakitata sehemu iko wazi kama hivi ndio wanafanya nao mazoezi. Ndio wamekutana nayo.
Wakikutana?
Lakini sasa unaweza kushangaa na wakashindwa kuwafunga hivi.
Do.
Wale Zalani. Kwa sababu wale nusu ya wale wachezaji ni wapiganaji wa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ndio wachezaji vile kwa muda ya mazoezi hawana, muda wote wanaanza mapambano.
Maufundi Aziz Ki.
Maufundi ya Aziz Ki ya mkosha Fei Toto ya bali cheke. Maufundi ya Aziz Ki ya mkosha Fei Toto. Hapa duniani vile hamna kitu mbaya kama unafiki. Hamuna kitu mbaya kama kumchekea mtu mwenye mbele yake alafu nyuma unajua sio kitu wa kweli.
Ndio.
Sasa vie Fei Toto amekoshwa na ufundi upi ya Aziz Ki? Fei Toto.
Wewe hujaona mafundi kwenye dabi yenu alivyowafanya?
Yapi vile kitu gani alifanya? Mchezaji ambaye katika mechi ine ambayo tumeona timu yake umecheza amehusika katika goli moja vile. Goli sasa unajiuliza hii ni super sub au ni vipi? Na mchezaji ambaye alicheza mechi wote, mechi na Vipers haja assist wala hajafunga. Mechi na timu gani? Na sisi.
Na Simba.
Aka assist.
Ndio.
Ongela yake. Mechi na mwenye timu gani? Polisi.
Polisi.
Te no assist no goal. Mechi na Coste. Te no assist no goal. Mwenye mechi ine amehusika katika goli moja. Sasa huyu Fei Toto amekoshwa na ufundi upi? Au labda kama Aziz Ki ni fundi ujenzi hapo bien. Sasa vile kweli mtu sasa huyu mtu huyu Fei Toto siku akicheza na Chama. Sio tu kukosha, ndio ataogeshwa na ufundi wa Chama. Sasa kama mtu mechi ine vile amesema mwenye goli moja amekukosha, kwani unamchota mwenzio? Kwani unamchota mwenzio? Fei Toto. Yo za mwana mabeo. Mtu aongee ukweli vye.
Oh.
Ufundi ya Aziz Ki ni ufundi gani?
Sawa. Tuje kwenye habari nyingine. Kwa habari zaidi ukitaka kujua ufundi upi huo, soma gazeti la Champion, nunua gazeti la Champion, utajua kwa bei rahisi kabisa.
Ndio utajua pengine labda ni fundi ujenzi au ni fundi majumba.
Waarabu wampa dawa.
Waarabu wamupa dawa Zoran kuwaua wa Malawi.
Okay.
Atamba kufanya balaa CAF. Yes.
Onyesha wa Tanzania hiyo habari ya mara, habari ya Zoran hiyo, Zoran Maki.
Champion Zoran, kocha wetu anahangaika sasa hivi, anapambana mechi wa kirafiki wa kimataifa. Angalau tuatia na Al Hilal wa Sudan, tuatia na Asante Kotoko. Mwalimu aweze kujua kwamba anakutana na timu wa aina gani. Michuano tumealikwa mwenye mchuano wa kimataifa vile ambao tumeweza kuingia mwenye Sudan. Wakati muda huo wenzetu utasikia mechi wao anacheza na JKU, Mulandege, Jang'ombe ndio matimu wao vile. Au Transit Camp, ila si unaona hizi timu. Kocha mwenyewe anaangalia. Sasa vile unacheza na Al Hilal ya Sudan, kwa nini timu yako isiwe bien?
Ndio.
Obetaka na Asante Kotoko vie. Kwa nini timu yako isiwe bien? Lazima timu yako iwe kizuri vie, na tukutana na wale Nyasa Big Bullets. Hivi tunaongea wao, ile timu imetuma malalamiko CAF barua kwamba imesikitika na wao kuweza kupangiwa na timu ya Simba. Ilitamani basi hata walau inge kama ni Tanzania basi walau ingepewa Yanga, sio Simba, kwani ipewe timu kubwa, timu ya juu. Malalamiko yao.
Wakasema sasa wakaambiwa ili uwe mkubwa lazima ukutane na wakubwa.
Morrison apige hesabu kali CAF Yanga. Mayele atamba nitafunga sana huko. Mayele atamba bwana.
Atapiga hesabu ya kugawanya.
Mama Mayele.
Morrison apige hesabu kali CAF. Vie. Timu wa Yanga la tunajua kimataifa amuna kitu huwa banafanya. Panakutana ugumu. Msimu iliyopita vie tuongee tu, msimu iliyopita hawajakamata goli hata hii. Balifungwa na Rivers mechi wa ndani, wakaenda nje bakafungwa tena bila kamata goli. Sasa hesabu anaopiga Morrison ni walau aweze kuwasaidia hata goli ya kufutia mwenye machozi. Ushindi ngumu. Walau goli wa kufutia mwenye machozi. Ndio hesabu ambayo anapigana nao Morrison. Tuko hapa vile tutaweza kuona kama utaona jinsi wanatoboa kule. Amuna. Sasa kama mchezaji tu anakoswa na mtu ambaye namba yake haiko bien, anakosha vile.
Mayele. Huko tumeshamaliza ndugu yangu.
Nimelelate story.
Narration, relation.
Relation story.
Sawa. Mayele atamba sana.
Atamba nitafunga sana huko vile, labda mwenye mapinduzi.
Atamba nitafunga.
Kule vile CAF. Mayele afunge sana kule CAF. Tozawa.
Utaona.
Labda mwenye mapinduzi, labda mwenye FA, mashindano ile ya ndani, ila kimataifa vile tuko hapa vile.
Tumemaliza bwana magazeti.
Labda atafunga mfungo ile ya chakula, sio goli vile.
Mayele huyu, Mayele si umeniambia akija Simba anafunga magoli mengi.
Vile sasa kule ndo aliko. Sasa kama wewe kiungo mshambuliaji wako mechi 5 vile ana assist moja vile. Alafu hizo ni mechi wa ndani. Mechi wa nje vile unakutana watu kule vile. Maalila wa Sudan, kocha Florent Ibenge. Unakutana nayo kule vile. Hata kama hata wapi ushindi. Ushindi atakamatana nayo wapi? Vie. Bala sana. Gazeti Champion ndio jinsi ambayo tunamaliza nayo siku ya leo wa Jumamosi, pia na gazeti mwenye Mwana Sport.
Ndio.
Bala sana.
Nikupe maiki ufunge leo kipindi MC Petit. Mimi kila siku tukifahamu jana naye nafunga mimi. Leo funga kipindi tuondoke.
Ulikuwa una hii ni Mpenja Television vile ulikuwa unasoma leo magazeti na MC Petit ameweza kutupitisha mwenye Mwana Sport pamoja na Champion na jamani.
Lilete lisende mbali. Linaendaje mbali hili?
Champion pamoja na Mwana Sport. Endelea kubaki na Mpenja Television kwa habari bomba kabisa wa kitu gani? Wa sports bomba bara sana. Asante sana wadhamini wetu bomba kabisa. Vunja Bei anakuambia mzigo wa jezi mpya wa Simba tayari umeshakamatana nayo. Fika pale maduka yote sasa ni maduka yote vile. Soki olingike ukitaka kwenda mwenye Sinza kende. Mwenye kitu gani ile mnaita Kinondoni kende.
Mpaka mikoani Tanga.
Mwanza kende. Kote kule ambao yako unakutana mzigo wako, unavala jezi wako wa Simba. Bila kusahau Robi Sportswear, wauzaji wa raba kali ya juu sana, uonekane mjanja, basi pia nao ndio ambao wanatukamata mkono. Lakini pia bila kusahau Johnson Traders, watengenezaji wa vifaa bomba kabisa wa ujenzi, nyumba yako iwe bien.
Johnson Traders.
Hata wale wezi wanakuya na jue Fatuma kuvunja hawezi vunja.
Johnson Traders.
Johnson Traders, kila kitu inakuwa iko bien, inakuwa iko poa sana.
K4S Security.
KK Security kwa ulinzi wako bomb.
K4S.
K4S Security bara sana. Uliona pale msemaji ya Simba aliingia ulinzi ya kutosha vie. K4S Security walinzi wao wana uwezo wa kusense, kujua kwamba yule ni mwizi kabla hajaiba na kumchukulia hatua.
Sawa, kuna watu wanaitwa Mapembe Lukago wanasafirisha mizigo.
Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi. Fika pale mzigo unafika mzigo kwa wakati. Mtu anafika mzigo wake anapata ukiwa uko bien. Sio vile wasafirishaji wengine unakuta eti msafirishaji mara mzigo umefika sijui kitu gani imevunjika, mara sijui ilikuwaje, mara imechelewa, wanifaulisha mzigo kwenye meli nyingine sijui Sisi hatuna hiyo kitu vye.
Ndio.
Hatuna hiyo kitu.
Kuna ujumbe nataka nikupe. Tarehe 24 kuna marathon zinafanyika za NMB Marathon. Hizo bwana, ukishiriki kwenye marathon hizo unawasaidia wamama ama wanawake wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula kwenye hospitali ya CCBRT. Tutakwenda kukimbia marathon hizo MC Petit.
Lazima tukimbie. Na kwenye mbio wanajua Petit. Mimi nishakimbia nimebeba mtu mwenye mgongoni. Kilomita 50. Yaani nakimbia pampa Kibaha. Sasa kimbia tusaidie wanawake wa mama ambao wanasumbuliwa na kitu gani umeongea?
Fistula.
Hiyo kitu wanasumbuliwa nayo. Tufike pale. Unavyokimbia we unasaidia wanawake mama ba bien ili waweze kuwa wako kizuri kabisa. Tunawapenda ninyi wanawake wa Bongo, pole pole mutapona, fistula inawasumbua sana. Ukikimbia tunasaidia wanawake wengi kuweza kukamatana nayo mbali ugonjwa ya fistula. Hatari sana baka NMB Marathon. Ehe, basi Ni mwendo ya upendo.
Mwendo wa upendo. NMB Marathon ni mwendo wa upendo.
NMB Marathon mwendo ya upendo. Chemin de l'amour.
Kwa heri.
Bye.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.